Tulisema jana, sisi tumechagua kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Ni kazi yake kutuzidishia hayo mengine kama alivyoahidi, wala sio jukumu letu. Kwa hiyo tutautafuta ufalme wake siku zote, na naamini kabisa kwamba ahadi ya Mungu kwetu itatimia sawasawa na neno lake. Niwakaribishe tena ambao mko nasi kwenye mtandao na tulioko hapa kanisani. Mungu amekuwa mwema sana. Juma hili lote tunaangalia tafakari yenye neno kuu linalosema, inasema tumaini katika uweza wa Mungu wa kurejesha. Hii ndiyo neno kuu la juma zima. Nasema tumaini katika uweza wa Mungu wa kurejesha. Leo tutakuwa na kichwa kidogo ambacho kinasema king'ang'anizi aliyerejeshewa. King'ang'anizi aliyerejeshewa. Labda nianze kwa kueleza kisa cha mwongozaji wa filamu anaitwa Mel Gibson. Mel Gibson alipata wazo la kutengeneza filamu inaitwa Passion of Christ. Wangapi wameiona hii filamu? Passion of Christ. Wengi wameiona. Ni filamu ambayo inaonyesha masaa 24 ya kifo cha Yesu. Ile 24 hours kuelekea kifo chake. Mel Gibson alipopata wazo la kutengeneza filamu hii, watu walimwambia amechanganyikiwa. Walimzuia na walimnyima rasilimali zao. Licha ya jina lake kubwa na mali zake, kila mmoja aliyemfuata alikataa kushiriki naye katika filamu hii. Kwa nini? Kwa sababu iliaminika kwamba filamu za dini zilikuwa haziuzi katika soko la Hollywood. Sasa Mel Gibson akishikilia ushawishi wake, aliuza nyumba yake. Nyumba yake ilikuwa inatumika kuigiza kama ikulu ya Marekani. Kwa sababu ameandika andiko, mabenki yamegoma kumpa pesa. Anafanyaje? Na anataka kuigiza filamu ya mateso ya Yesu. Akauza jumba lake kubwa ambalo walikuwa wanalikodisha waigizaji wengine kuigizia kama ikulu ya Marekani. Mel Gibson akajikuta analazimika kuchukua waigizaji wadogo wadogo, maana wale wenye majina makubwa walikataa kuigiza naye. Wakasema hawako tayari kuriski kuigiza filamu ambayo haitakuwa na tija. Mel Gibson alifunga safari kwenda Yerusalemu na akatengeneza filamu katika mazingira magumu kuliko mazingira mengine yoyote ambayo amewahi kupitia. Yote hii lengo lake ilikuwa ni kuonesha maumivu na mateso makali ambayo Yesu aliyapitia saa 24 za mwisho wa maisha yake msalabani. Sasa somo letu leo linasema king'ang'anizi aliyerejeshewa. Unajua Mel Gibson baada ya kutoa filamu ile, Mungu alimuinua. Mungu alimuinua sana. Katika weekend moja alirudisha takriban mara 4 ya fedha zote alizotumia. Bwana asifiwe. Alipata tuzo na jina lake likainuliwa sana katika tasnia ya uigizaji kuliko kipindi chochote katika maisha yake. Unajua, nataka nikwambie asubuhi ya leo, si kila mtu atafurahishwa na uwepo wako karibu na Yesu pale ambapo Yesu anaenda kukurejeshea. Elda Mjinja ametusomea Marko sura ya 10 fungu la 48. Hapa ni kisa cha kipofu muombaji anaitwa Bartimayo. Kwa siku tatu ambazo zimebaki kwenye juma hili, tutakuwa tukiangalia maisha ya kipofu Bartimayo aliyerejeshewa na Bwana. Bartimayo alikuwa ombaomba, alikuwa anaketi kando ya njia, alikuwa anakuwa na bakuli lake, amekaa anaomba. Yesu alipita katika barabara ya Bartimayo, na wakati Yesu anapita kwenye barabara ile, Bartimayo akasikia sauti ya kishindo. Na unajua Yesu alikuwa anapita kwenye ile barabara akienda Yerusalemu kwenda kusulubiwa msalabani. Kwa hiyo Yesu anapita kwenye njia ile akiwa na mzigo mkubwa, kwa sababu anaenda kutimiza lengo lake la kuja duniani. Anapopita, Bartimayo ameketi kando ya njia na chombo chake anaomba. Bartimayo anasikia sauti ya watu na kishindo kikubwa, akauliza, ni nani anayepita? Wakamwambia, anayepita ni Yesu Mnazareti. Ukisoma mafungu ya pale juu kuanzia fungu la 46 utaona Bartimayo ameambiwa ya kwamba anayepita ni Yesu Mnazareti.
Bartimayo akaanza kupaza sauti. Anapopaza sauti Bartimayo, tungetegemea apaze sauti aite Yesu Mnazareti. Hapana, Bartimayo haiti hivyo. Anapoita Bartimayo anaita, anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Habari za mwana wa Daudi umezitoa wapi Bartimayo? Bartimayo alimfahamu Yesu, na wakati wa Yesu Nazareti palikuwa ni mahali panapodharauliwa. Ule mkutano Yesu kwao alikuwa ni Mnazareti. Wanapomtambulisha Yesu kama Mnazareti, wanahafifisha nguvu ya Yesu. Bartimayo anapojua kwamba ni Yesu Mnazareti, anajua nguvu za Yesu, anajua kwamba Yesu ni mfalme. Bartimayo anamuita, anasema Yesu mwana wa Daudi. Huu ni wito wa kifalme. Wakati makutano wanamuita Bartimayo kama Mnazareti, Bartimayo anamuita Yesu wito wa kifalme. Daudi ni mfalme. Bartimayo anapomuita Yesu mwana wa Daudi, tafsiri yake ni kwamba Bartimayo anatambua ufalme uliomo ndani ya Yesu. Jamani, haleluya! Bartimayo anapaza sauti, anasema Yesu sio Mnazareti, anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wanaonielewa wapunge mikono yao wakisema amen. Sasa Bartimayo anapopaza sauti ile, ndio tunaingia fungu la 46. Anapaza sauti, anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Bartimayo amesikia habari za Yesu. Bartimayo amesikia kwamba Yesu amefufua wafu. Bartimayo amesikia kwamba Yesu ameponya vipofu. Bartimayo amesikia kwamba Yesu amelisha maelfu ya watu kimiujiza. Anaposikia Yesu anapita kwenye njia yake, anasema siwezi kunyamaza. Bartimayo ana ajenda, anataka kurejeshewa. Bartimayo anaamini katika uweza wa Mungu wa kurejesha. Bartimayo amezaliwa kipofu, lakini anajua kwamba ana haki ya kurejeshewa hali yake ya kuona. Anapaza sauti, anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wapendwa, somo letu juma hili linasema tumaini katika uweza wa Mungu wa kurejesha. Kitu gani umepoteza? Bartimayo alipoteza hali yake ya kuona, na asubuhi ile Yesu anapopita, Bartimayo anadai, anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Tumaini katika uweza wa Mungu wa kurejesha. Bartimayo amepoteza uwezo wake wa kuona. Umepoteza nini asubuhi ya leo? Yesu alikuwa amepita maeneo mbalimbali na Bartimayo asingeweza kufika. Leo Yesu amepita kwenye barabara ya Bartimayo. Bartimayo akasema, hili la kupaza sauti naliweza, mengine nimeshindwa, lakini la kupaza sauti naliweza. Neno linasema Bartimayo akapaza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wale wote waliopoteza asubuhi ya leo, wanaoamini katika uweza wa Mungu wa kurejesha, na waalika asubuhi hii wapaze sauti pamoja nami wakisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Sasa Bartimayo anapaza sauti, fungu la 48. Angalia ule umati unavyoitikia. Anapaza sauti, umati unaitika. Fungu la Marko 10 anasema, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Sasa ndugu mpendwa, lugha ya Kiyunani imeelezea vizuri zaidi inaposema wakamwamuru na kumkemea, wakiwa na lengo la kumlazimisha kufunga mdomo wake kama bubu bila idhini yake mwenyewe. Walitaka ashikilie amani wakati amani haimo ndani yake. Kama tulivyoona, Bartimayo alikuwa ni mmoja wa watu waliomsubiria Masihi kwa muda mrefu, lakini hali yake ilimzuia kumfuata Masihi. Na hapa Masihi huyu Yesu anapita katika barabara hii siku ya leo. Bartimayo jibu lake wanapomkemea, jibu la Bartimayo ni kwamba alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Wanavyomzuia ndio kama wanamchochea, wanamwambia nyamaza. Bartimayo anazidi kupaza sauti, anasema mwana wa Daudi unirehemu. Hata asubuhi ya leo, Katika ibada ya Sunrise Blessings nashawishika kupaza sauti yangu, kwa sababu hata nami kuna mambo ambayo natamani Bwana anirejeshe, na Mungu ana uweza wa kurejesha. Asubuhi ya leo nashawishika hata kuruka na kupiga makofi yangu, nashawishika kuzunguka na kufurahia ushawishi mkubwa wa Bartimayo mwombaji kipofu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Bwana anahitaji kurejesha katika maisha yako. Asubuhi ya leo nikutie moyo ya kwamba Yesu anapofika katika barabara yako hutaweza kujizuia. Yesu anapofika katika barabara yako hutaweza kunyamaza. Yesu anapofika katika barabara yako hutanyamazishwa. Yesu anapofika katika barabara yako hutatulia katika upofu na giza linalokufunga. Umepigwa na upofu gani asubuhi ya leo? Ni hali gani ya maisha ambayo imekuwa giza kwako? Bartimayo alitambua upofu wake na akapaza sauti yake, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Nataka nikwambie asubuhi hii ya kwamba Yesu wa Bartimayo amekuja kwenye barabara yako leo. Katika ibada hii, fungua moyo wako, una giza gani? Bartimayo alitambua ya kwamba suluhisho la giza la maisha yake ni Yesu, na anasema mwana wa Daudi unirehemu. Bartimayo alichagua kung'ang'ana, na anapong'ang'ana Yesu alimtendea. Si Bartimayo peke yake aliyeng'ang'ania. Yakobo alimng'ang'ania Yesu, na Yesu alimbadili Yakobo mwongo akawa Israel. Musa alimng'ang'ania Yesu, na Yesu alimuita Musa aliyekuwa muuaji akamfanya mtoa sheria. Ruth alimng'ang'ania Yesu, na Yesu anamuita Ruth aliyekataliwa katika ukoo wa Mesia. Nampenda Ruth. Unajua Ruth ni mwanamke Mmoabu, amefiwa na mume wake, anamng'ang'ania Naomi, anasema nitakwenda, utakapokufa nitakufa, sitakuacha. Na kwa ung'ang'anizi ule Naomi alitendewa mema, kwa sababu baadaye Mungu aliandaa mazingira, akakutana na Boaz na maisha ya Ruth yalianza upya kabisa. Asubuhi ya leo unapochagua kung'ang'ana, Bwana akukutanishe na Boaz wa maisha yako. Unayetafuta kazi, yuko Boaz ambaye unapokutana naye unaipata kazi. Wewe ambaye umehangaika na matibabu muda mrefu, yuko mmoja anayejua tiba ya ugonjwa wako, ni Boaz wa maisha yako. Asubuhi hii katika ibada ya leo, Bwana akuongoze ukutane na Boaz wa maisha yako. Daudi alimng'ang'ania Yesu, na Yesu anampandisha Daudi kutoka kuwa mchungaji wa kondoo asiye na maana, anamweka katika ikulu yenye heshima. Mtoto wa Bathsheba, mtoto ambaye mimba ilitungwa katika dhambi, anaitwa kumjengea Bwana hekalu. Ving'ang'anizi wanaong'ang'ana katika Bwana, Bwana huwatendea. Bwana Yesu asifiwe. Napendekeza kwako asubuhi ya leo, chagua kung'ang'ana katika Bwana. Bartimayo ananyamazishwa, lakini anaendelea kupaza sauti, anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Sasa katika giza nene mwite Bwana. Najua tumegubikwa na magiza ya aina mbalimbali. Siku ya leo Jumatano, Mungu akalete nuru katika maisha yetu. Mungu anapotamka inakuwa. Hii dunia ilikuwa giza, alisema iwe nuru na ikawa nuru. Watu hawa wanaomzuia Bartimayo, licha ya kumfuata Yesu kwa manufaa yao binafsi ya kimwili, walisahau wito wa Yesu kwa watu kama Bartimayo. Ukitazama aya za juu pale katika Marko 10, Yesu muda mfupi uliopita alikuwa ametoka kuwazuia na aliwakemea watu wenye ushawishi kama wa watoto wadogo wanapomfuata. Aliletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Unajua kuna watu wamezoea kuwakemea wengine. Kuna watu ambao kazi yao ni kublock fursa za watu wengine. Tegemea watu kama hao katika maisha. Kazini wako watu ambao yeye hata kama hicho ambacho anakizuia hata kipata yeye, furaha yake ni kwamba wewe ukose. Tunapokuja kwenye maombi asubuhi kama hivi, tunakuja kumng'ang'ania Bwana na kumwambia Mungu, nachagua kwenda kinyume nao. Hata kanisani kuna watu ambao hawatapenda wewe uexcel katika Bwana. Katika huduma yako kuna watu ambao kazi yao ni kuzuia. Wamezuia watoto, wanawapeleka kwa Yesu. Yesu anasema waacheni waje kwangu, wamewakemea. Wanakuja hapa, Bartimayo anakuja, wanamzuia.
Asubuhi ya leo Bwana apambane na wote ambao wamesimama kama vizuizi vya kumfikia Yesu na kuyafikia mafanikio yetu. Bartimayo alimfuata Yesu katika ushawishi kama wa mtoto mdogo. Iliwapasa watu hawa wamshike na hata kumtia moyo kwenda kwa Yesu, lakini kwa akili ya ubinadamu wao na katika hali yao ya upofu na ubinafsi na choyo, wakamzuia Bartimayo asiende kumfikia Yesu. Asubuhi nikutie moyo mpendwa. Wako watu ambao wamekulebo kwamba huna stahili ya kupanda cheo. Bwana apigane nao asubuhi hii na awashangaze. Kuna watu wamekulebo kwamba huna stahili ya kuendesha gari, na kama unaendesha utaendesha vigari gari vya kawaida. Asubuhi ya leo Bwana ashughulike nao. Ng'ang'ana. Kuna watu wameona kwamba ustahili kupanda cheo. Mwambie Bwana, asubuhi ya leo nimechagua kung'ang'ana. Kuna watu wamekuchukulia kwamba wewe utaishi kwenye nyumba za kupanga siku zote. Katika ibada ya leo Mungu na awashangaze. Awashangaze. Aachilie baraka toka mbinguni. Kama alimpatia macho Bartimayo, akatupatie vyote ambavyo amekusudia tuweze kuvipata katika maisha haya. Bartimayo alipaza sauti yake, kwani hii ilikuwa siku yake. Nampenda Bartimayo, nafasi yake pekee. Alishindwa kwenda kwa Yesu katika mapito yake yote, na unajua asingeweza. Alishindwa kumtafuta Yesu kwa sababu ya hali yake duni, lakini Yesu anapopita katika barabara yake, Bartimayo anapaza sauti, anasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Sasa nataka turejee kidogo kwa vipofu wawili, muda wetu unakaribia kuisha. Unajua hapa ni pa msingi sana, natamani tuelewane. Katika Biblia kuna vipofu wengi wanatajwa, lakini wako wawili. Mmoja ni Bartimayo. Bartimayo amezaliwa na upofu, hajafanya kosa wala dhambi yoyote ili apate upofu, amejipata ni kipofu. Kipofu wa pili ni Samson. Samson alizaliwa na macho, lakini akakengeuka, akaishi na mwanamke Mfilisti, akaanguka kwenye dhambi ya zinaa. Kama matokeo ya makosa yake, Samson akatobolewa macho, akawa kipofu. Kuna vipofu wangapi jamani? Wawili. Bartimayo kipofu ambaye amejipata ni kipofu, anamuita Yesu. Yesu anamsikia Bartimayo, anamtendea. Samson akiwa katika hali yake anapitia matokeo ya dhambi, amezungukwa na Wafilisti, aliomba ombi hili. Sikiliza ombi la Samson. Samson anasema, "Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu, na kuomba mara hii tu, Ee Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili." Baada ya ombi hili, Biblia inasema Samson akazishika nguzo mbili, akaziegemea, moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto. Samson akasema, na nife pamoja na Wafilisti. Neno linasema Samson ambaye amemwita Mungu akiwa anapitia matokeo ya dhambi yake, baada ya ombi lile akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hao Wafilisti wote, na watu aliowaua siku ile walikuwa ni wengi kuliko watu ambao amewahi kuwaua wakati mwingine wowote ule. Labda unapitia hali ngumu kwa sababu imekuwa tu hivyo, hata we huelewi. Labda biashara unafanya kila unaloweza, lakini haiendi. Labda kazini, sijui ni jambo gani, hata ni afya. Hamna kitu umefanya, unazingatia kanuni, lakini umejipata una ugonjwa. Wewe ni kama Bartimayo. Bartimayo alipomwita alimsikia. Lakini kuna mtu asubuhi ya leo anapitia magumu kama matokeo ya makosa yake. Labda hata ni dhambi. Labda umeanguka kwenye biashara, kuna mahala ulizembea. Labda afya yako imeporomoka kwa sababu kuna mahala ulizembea. Wewe ni kama Samson. Bwana asifiwe. Nampenda Yesu kwa sababu Alisikia ombi la Bartimayo, lakini hata ombi la Samson pia lilisikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Usiingie unyonge asubuhi ya leo. Sijui unapitia upofu kwa kusababishiwa ama kwa kujisababishia. Jambo moja najua ni kwamba Mungu anasikia sauti za wote wawili. Anasikia sauti ya Bartimayo, anasikia sauti ya Samson pia. Bwana wa Bartimayo arejeshe kwako. Bwana wa Samson arejeshe kwako. Yeye anasikia hata sauti ya Samsoni. Usiwe mnyonge, mwite Mungu, anasikia sauti yako na atakutendea. Kama Samson, Bartimayo alikuwa katika sehemu yake ya aibu kubwa, katikati ya umati mkubwa, na Yesu alimtendea kama jinsi ambavyo aliomba aweze kumtendea. Na asubuhi ya leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika ibada ya asubuhi, na uita moyo wako, wewe ambaye una upofu katika maisha yako, moyo wako na uimbe unaposimama na kukumbuka kuwa maumivu unayopitia si kitu, ila ni mawe ya kuvukia kuielekea njia ielekeayo juu. Hutakaa kwenye misukosuko milele, na kutia moyo asubuhi ya leo ya kwamba saa inakuja ambayo Bwana atakutendea mema sawasawa na fadhili zake. Endelea kupaza sauti yako katika utakatifu ukimwita Mungu Bwana wa wokovu wako, na nikwambie Bwana wako hatakuacha. Atasikia sauti yako kama Bartimayo, atasikia sauti yako kama Samsoni, na atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati praise team wanakuja hapa mbele, wimbo namba 13. Nataka niwaite sasa wote ambao maisha yao yamejawa upofu wa aina fulani fulani. Mimi sijui ni upofu gani, wewe unajua. Hatujaja kupoteza muda hapa asubuhi hii, tumekuja kung'ang'ana. Labda walitukatia tamaa wanadamu, leo ni siku mpya, ni matumaini mapya, ni fursa mpya, kuna baraka mpya. Bwana atutendee. Wakati wimbo unaimbwa, moyoni mwako mweleze upofu ulio nao. Labda mwambie Mungu, mimi nasimama nafasi ya Bartimayo, au mwambie katika hili nakubali, nasimama nafasi ya Samson. Wote uliwasikia, Bwana akusikie katika upofu wako. Abudu mahala pako ulipoketi. Online unapofuatilia, abudu pamoja nasi. Fungua moyo wako kwa Bwana asubuhi ya leo. Mungu ni Mungu wa mianzo mipya. Aling'ang'ania Samsoni. Asubuhi ya leo tumechagua kung'ang'ania. Bwana aturejeshe uoni wetu, aturejeshe vision zetu. Tuna haki ya kuona tena, kama ni afya, kama ni ndoa, kama ni kazi, kama ni amani, kama ni biashara, kama ni chochote chema. Bwana wa Bartimayo, Bwana wa Samson akafanyike Bwana wetu pia. Abudu mahala ulipo, mwambie Bwana nitendee. Wimbo namba 13, imba ukimimina moyo wako kwa Bwana asubuhi ya leo.
Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki kwa hivi leo. Twapiga magoti nyumbani kwako. Yesu, uje kwetu, utubariki. Yesu, uje kwetu, uwe karibu.
Wakati tunasimama, Dada Teresa Nation anaposogea hapa mbele, tutaimba ubeti wa tatu.
Ubeti huu ni ubeti wa maombi. Naamini katika uweza wa Bwana wa kurejesha. Acha kukata tamaa. Labda umekaa katika upofu kwa miaka mingi. Chagua kuamini asubuhi ya leo. Mungu wetu ni halisi. Na katika ibada hizi hatufanyi maigizo. Tunamwita Mungu anayeishi. Una giza gani katika maisha yako? Tunaposimama sasa na kuomba pamoja kupitia ubeti wa tatu wa wimbo huu, mwambie Bwana, tawala sauti yangu, nyimbo na sala zangu ziagize. Muombe Bwana akuzidishie imani. Mwambie, njia yangu Yesu, weka nuru katika njia yangu. Upofu ni giza. Mwambie Bwana, ondoa giza katika familia yangu, ondoa giza katika upweke wangu, ondoa giza, na Bwana atakuondolea giza asubuhi ya leo. Teresa Nation, sogea hapa mbele, wazee wa kanisa tuje mbele, wenye maombi tulete pamoja kwenye masanduku sasa. Imba ukiamini na kuziita nguvu za Bwana asubuhi ya leo. Beti la tatu, tusimame pamoja.
Uje utawale sauti zetu, nyimbo nazo sala uziagize, imani
Tuje mbele, tusogee mbele, tuje hapa mbele wote kwa pamoja.
ikamilike, pendo liwe safi na njia
Mwite Bwana wako Yesu uje kwetu.
Yesu uje
Uje kwetu. Mwambie njoo unibariki. Call upon Jesus.
utubariki.
Yesu uje kwetu.
Yesu uje kwetu, uwe
Mwite tena. Call upon Jesus once again. Mwite tena. Fungua moyo wako. Njoo katika maumivu yangu. Njoo katika kilio changu. Yesu, Yesu uje kwetu.
Uwe karibu.
Tukienda katika magoti, tuombe. Baba mwema, Mungu wa pekee sana, unayeketi katika kiti cha enzi mbinguni, uliyeumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, jina lako kuu na takatifu na lizidi kutukuzwa sana. Watoto wako tumekuja mbele zako, na wewe pekee ndiye tumekupigia magoti, na wewe pekee ndiye Mungu wetu, na sisi hatuna Mungu mwingine ila wewe peke yako. Umetuambia ya kwamba tulivyokusanyika wewe uko katikati yetu, ya kwamba umetuahidi ya kwamba walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina lako, umesema nawe uko papo hapo katikati yetu. Na ndivyo tumeimba ahadi yako, na hakika we ni Mungu wa kweli. Ukisema umesema na imekuwa. Na sisi tumekuja mbele zako Kama ambavyo umeongea na mtumishi wako, umeongea kupitia mtumishi wako Nyando, ya kwamba leo unaenda kututoa katika ukipofu wa aina yoyote tulio nao. Nasi tunakujua ya kwamba uko katikati yetu. Tunaomba katika jina lako Yesu, kwa sisi tulioko hapa kanisani na wale waliojumuika nasi kwa njia ya mtandao, tunaomba katika jina lako Yesu, ile nguvu yako iliyoshuka katika kile kipindi cha yule Bartimayo ukaweza kumfungua akapata kuona. Tunaomba leo uwepo wako Yesu katende mambo makubwa katikati yetu. Mguse kila mmoja wetu katika ukipofu wa aina yoyote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunakusihi kwa jina lako Yesu, utuguse. Gusa maisha yetu, gusa ufahamu wetu tukapate kukujua. Gusa mambo yetu yote ya uchumi, gusa mambo yetu ya kazini, gusa biashara zetu, gusa familia zetu, gusa watoto wetu, gusa waume zetu, gusa wake zetu. Yesu, gusa masomo yetu. Tunakusihi kwa namna ya pekee, kwa uweza wako wa pekee, gusa afya zetu. Unaweza na una nguvu na hakuna Mungu kama wewe. Mguse kila mmoja, hata pale ambako tumeona haiwezekani, lakini tunajua wewe ni Mungu wala si mwanadamu. Unafanya na njia zako hazichunguziki. Tunakusihi leo katika magoti haya, tunaomba ukaguse kila mmoja wetu na jina lako likapate kutukuzwa. Turejeshe, rejesha baraka zetu, rejesha mambo yetu yaliyochukuliwa, rejesha uwezo wetu wa kufanya kazi, rejesha uwezo wetu wa kuweza kukutumikia wewe. Turejeshe, rejesha afya zetu Yesu. Tunakusihi kwa nguvu ya msalaba, turejeshe, turejeshe biashara zetu, turejeshe mafanikio yetu, turejeshe kazi zetu, turejeshe vibali vyetu. Yesu, rejesha, rejesha watoto wetu. Tunakusihi, rejesha, rejesha nafasi zetu ambazo zilichukuliwa. Tunakuomba katika jina lako Yesu, tafadhali turejeshe. Nuru yako ikawe juu yetu, katende kwa kila mmoja kwa ajili ya utukufu wa jina lako, sawasawa na neno lako. Tunapoondoka katika magoti haya, ruhusu leo kwa namna ya pekee sana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kama vile Musa alivyoshuka kule mlimani, alivyokuwa aking'aa ametoka kukutana na wewe. Ruhusu leo giza lote liondoke kwetu, tuondoke tukiwa tumeng'aa na tumepokea baraka zako. Nguvu zako zikawe pamoja nasi, ulinzi wako ukawe pamoja nasi. Tulinde tunapoenda kokote, kila mmoja anakoenda kuwa pamoja na sisi. Kubali, kubali sadaka zetu za kuamka asubuhi, kubali maombi yetu. Wakati mwingine hatuwezi kuweza kujieleza, lakini iko nguvu inayotenda kazi kuliko tunavyoweza kuomba. Tunaomba ikatende kazi katikati yetu. Tunaomba Baba ukatubariki, hata wale ambao tunawatamka mioyoni mwetu kwamba ukatende kwa ajili yao, kawatazame. Wagonjwa mahospitalini, wanaopitia changamoto, wengine wana kesi ngumu, wengine wameonewa, lakini wengine kweli wako kama Samson, lakini tunajua iko nguvu yako ya kurejesha. Tunakutukuza kwa sababu unaweza, na tunakutukuza kwa sababu umetutendea, na tunakutukuza kwa sababu imekwisha kuwa kwetu. Tunakwambia pokea shukurani na utukufu, maana imekuwa, kwa sababu umesema ya kwamba na yote tuombayo tukisali tuamini tumepokea, nayo yamekuwa yetu. Nasi tunaamini tumepokea kuliko tulivyokuomba, kwa kuwa wewe ni Mungu. Tunakushukuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.
Naomba niongoze njia yako,
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neno lake ambalo tumelipata asubuhi ya leo. Sauti ya Bartimayo na Samson ya Bwana mwana wa Daudi unirehemu, na ikaendelee kusikika hata kwetu, kwani tukimkabidhi njia zetu Bwana.
Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake tu, wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni, kujidhihirisha kwangu. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka tena zaidi, daima kupambanua mapenzi yake, nifanye yale yanayompendeza. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka nikae naye kwa mazungumzo matamu, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Zaidi, zaidi,